Watatokea
And a lot of fake prophets will come.
na hao watadanganya wengi.
And those people will lie to a lot of people.
Wengi watafikiri kwamba
Most of us going to think that a person who stand here and preach,
anayesimama hapa kuhubiri labda hawezi akawa ni mchawi,
maybe he cannot be a witch,
lakini kumbi ndiye mchawi mkubwa sana,
but maybe it's a big one.
mwanga mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja? Kwani lazima tuwachunguze
So we have to check them so we can understand them.
ili tuweze kuwaelewa ni nani Mkristo wa kweli tunayekwenda naye mbinguni
Who is a truth Christian that we are going to heaven with?
na ni nani Mkristo ambaye si wa kweli ambaye hayuko kwenye njia ya kwenda mbinguni.
And who's that person who's not going to heaven with us?
Tukaeleza tabia tatu ile wiki iliyopita
And we also talked about three signs
ambayo itatusaidia kuweza kumtambua Mkristo wa kweli.
that's going to help us to realize the truth Christian.
Tabia ya kwanza tulisema Mkristo wa kweli anaogopa kufanya dhambi.
The first one, we said that a real Christian is very scared of sin.
Hawezi kuwa mtenda dhambi.
He cannot be a sinner,
Hata kwamba anaweza akaanguka katika dhambi,
even though he can sin sometimes,
lakini hawezi kuendelea kuishi katika dhambi
but he cannot continue to be a sinner
kwa sababu Roho Mtakatifu anamsumbua.
because the Holy Spirit is going to be bothering him.
Roho Mtakatifu anamwambia hiki ambacho umekifanya sio kizuri, sio maisha ya watu wa kwenda mbinguni.
It's going to be telling him that this that you did is not a good thing. This is not life for a person who's going to heaven.
Hivi hawezi kuanzia asubuhi mpaka jioni kumaliza siku mbili, siku tatu bila kutengeneza maisha yake.
So you cannot go from the morning to evening to finish one day or even 2 days without fixing your life.
Huyu elewa kwamba ni mtu ambaye anakwenda mbinguni.
So you're going to understand that this person is a person who's going to heaven.
Huyu ni mwenzetu tunayekwenda naye mbinguni,
This is a fellow person that we are going to heaven with.
mtu anayeogopa kutenda dhambi.
A person who are very scared to sin.
Tukasema tabia yake ya pili
And we also said our second sign
ni mtu aliye na moyo wa toba.
is a person who have a heart of guilty.
Tulisema toba maana yake ni sikitiko la ndani la mtu kusikitikia kile kibaya ambacho amekifanya.
We said guilty is to feel sad inside when you did something bad.
Lakini kuna watu wengine hawana toba katika maisha yao yote.
But there's people, they don't have guilty in their whole life.
Akiona mwenzake anauzika na kile ambacho amekifanya, anakuja kumwambia kama nimekosea basi unisamehe.
When you see somebody else is sad from what you did, and they're going to come to you, if I wronged you, then forgive me.
Lakini huu msamaha wake
But this forgiveness is not the one from his heart.
sio msamaha kutoka ndani, kwa sababu ndani yeye hana toba.
Because inside you, you don't feel sad.
Kwa hiyo Mkristo wa kweli lazima uwe na toba.
So a real person, you're going to have to feel guilty.
Amen.
Amen.
Na tukasema tabia ya tatu
And we also said that third one is a person who's really humble.
ni mnyenyekevu. Kunyenyekea sio kuogopa.
Being humble is not that you are scary.
Kunyenyekea ni dalili ya kufanya kujishusha ili kwamba mambo yaweze kwenda vizuri,
Being humble is a sign to pull yourself down so that everything can be good.
ili uweze kuwa vizuri na watu wengine.
So you can just be good with other people.
Lakini watu wengine hawataki kunyenyekea.
But some people, they don't want to be humble.
Wanapofikiria swala la kunyenyekea ni kama vile wamejiondolea mamlaka walio nayo,
When they think about being humble, it's like they have taken their power out of them.
lakini sio hivyo.
But that's not what you think.
Yesu anasema katika Injili ya Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 29, anasema kwamba mujifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Jesus Christ says that in Matthew chapter 11 to 20, he said that you guys should learn from me because I'm very humble. I'm very polite and humble.
Kwa hiyo lazima Mkristo uwe mnyenyekevu.
So it's by possible as a Christian, you have to be very humble.
Lazima mtu anayekwenda mbinguni unyenyekee.
A person who's going to heaven, you have to be humble.
Hata mbele ya watoto wadogo unastahili kunyenyekea.
Even to somebody that you are older than, you have just to be humble.
Hata kwa watu ambao uko juu, wewe ni mwenye madaraka kuliko wao, lakini unastahili unyenyekee, maana ndiyo njia ya kwenda mbinguni.
Even from people who doesn't have the same authority as you have, you just have to be very humble. Because that's the way of going to heaven.
Mikolota oshie bata amani.
In heaven, nobody's going, the one is...
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo tunaongeza kipengele cha nne,
And today we're going to talk about the fourth one.
tunaongeza tabia ya nne.
We're going to add the first sign.
Tabia inasema Asiye na kiburi.
A person who's not rude.
Mtu wa kwenda mbinguni
A person who's going to heaven
ni mtu ambaye hana kiburi.
is a person who's not rude.
Kiburi ni nini?
What is being rude?
Kiburi ni tabia ya mtu kujisifu,
Being rude is a behavior of somebody praising themselves,
kujiona kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine.
to think that they are good than somebody else.
Hiyo ndio kiburi.
That's what you call being rude.
Anajihisi kwamba
You just think that
kama yeye hajasimama hapa kuhubiri,
if you haven't stand here to preach,
hata kama ndugu yangu Nlole asimame kuhubiri hapa, kwake yeye haijampa kitu,
even if somebody else going to stand here and preach, to that person who's rude is going to think it's just nothing.
na wala hawezi kupongeza kazi anayofanya mtu mwingine,
Or he cannot even praise the job that somebody else is doing.
wala hawezi kufurahia na kazi anayofanya mtu mwingine,
That person cannot be even happy for something that somebody else is doing, because that person is rude.
kwa sababu yeye ana kiburi. Anaona kila mtu yuko chini.
He thinks that everybody else is under him.
Kama ni kuvaa, anajihisi kwamba yeye ndiye mvaaji mzuri kuliko wengine wote.
If it's about dressing, he thinks that he's the only one who can dress.
Kama ni uchungaji, anasikia kwamba yeye ndiye mchungaji bora kuliko na alota kuliko na wengine.
If it's being a pastor, he thinks that he's the only pastor than everybody else.
Anajiona yeye ndiye mchungaji kuliko wengine wote.
He thinks he's the one who's at the top.
Na hata anadiriki kusahau kwamba
And he might also forget that
hakunaga Musa bila Haruni.
there is no Musa without Aaron.
Mungu hajamchagua Musa bila kuchagua na Haruni.
God did not choose Musa without choosing Aaron.
Mungu hajaweka mtume
God did not just put a messenger without a prophet.
bila kuwa na nabii. Mungu hajaweka nabii bila kuwa na mwinjilisti.
God did not put a prophet.
Mungu hajaweka mwinjilisti bila kuwa na mchungaji.
God did not put a preacher without a pastor.
Na Mungu hajaweka mchungaji bila kuwa na mwalimu.
And God did not put a pastor without a teacher.
Huduma zote hizi zimewekwa kanisani ili kuweza kukamilisha mwili wa Kristo.
So all this service were put in the church so it can complete the body of God, Jesus Christ.
Mchungaji hawezi kuwa mchungaji peke yake.
You cannot be a pastor by yourself.
Na hata wengine wanadiriki kusema kwamba hawezi kumpa mtu mwingine madhabahu kwamba aje kusimamia na kuhubiri.
And even also going to try and say that you cannot give somebody else the earth and preach.
Madhabahu inabaki kuwa ya mchungaji peke yake kuanzia mwaka hadi mwaka.
The earth is only for the pastor himself, starting the here to the here, the person who's rude.
Mtu wa kiburi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Halo, tuko pamoja? Hiyo ndio kiburi.
That's what you call being rude.
Na mara nyingi ukiona mtu ana kiburi
And most of the time when you see somebody is rude,
hawezi kukosa kuwa na dharau. Mtu wa kiburi lazima awe na dharau.
when someone is rude, you're going to also be
Udharau wengine wote.
to think that everybody else is nothing.
Hata vile mwandishi alikuja hapa kutoa matangazo,
Even when the announce came here and announced, a person who's rude, you're going to see that, what is this saying?
mtu wa kiburi anasema vile, anasema nini vile anatangazia watu nini?
What is this saying?
Kinachomsemesha hivyo ni nini?
Something that's making him to say that is just being rude.
Ni kiburi. Kama ni akina mama anatangaza kwa akina mama,
If it's a mother who's announcing to mothers,
lola bya wete kwa bila na mwenda benu imano batu bi
look at even her clothes.
mwenda wakingama wanji bwana ng'ombe kama ile. Amen, amen.
Amen.
Kinachomfanya hivyo vyote ni nini? Ni kiburi.
Something that's doing all of that is just rudeness.
Kwa hiyo mtu anayekwenda mbinguni
So a person who's going to heaven,
lazima ujitenge na kiburi.
it's by possible you should avoid rudeness.
Lazima uwe mtu ambaye uko sosiali kwa watu wengine wote.
You ought to be a person who's very social for everybody.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu kiburi sio tabia ya waenda mbinguni.
Because rudeness is not one of the behavior for people who are going to heaven.
Hebu tuangalie madhara ya kiburi.
So we're going to see the effects of being rude.
Madhara ya kwanza ya kiburi, kinatangulia maanguko.
Being rudeness, it makes you fail.
Mtu yeyote ambaye ana kiburi, hata kwamba angeweza kukutendea visivyo, yeye kwake anaona sio kitu.
Everybody who is rude, even if he can do something that is not, so that person is going to see it's just nothing.
Kwake anaona haimpi shida,
You're going to see that that's not my problem.
hata kwamba wewe unaumia na kitu ambacho amekufanyia,
Even if you hurt for something that he did, you're going to just say it's nothing.
lakini anasema sio kitu. Kinachomfanya hivyo ni nini?
Something that's doing that is what?
Ni kiburi.
It's rudeness.
Wana wa Mungu lazima tujitenge na kiburi, lazima tuepukane na kiburi, kwa sababu kiburi kinatangulia maanguko.
The child of God, we have to avoid being rude. We have to avoid rudeness because rudeness, it just came before falling.
Methali 16 mstari wa 18.
Mstari 16 mstari wa 8.
Wa 18.
Mstari wa 18.
16 na mstari wa 18.
Biblia inasema kiburi hutangulia uangamivu,
Kiburi hutangulia uangamivu,
Pride goes before destruction.
na roho yenye kutakabari
na roho yenye kujivuna
hutangulia maanguko.
lazima aanguke.
It's by possible you're going to fall.
Hauwezi kukaa kwenye jamii kama hivi tulivyo hapa,
You cannot see in a community like this,
alafu wewe ujioni ndiye tu,
and you're going to see yourself, you're the only one.
hakuna mwingine zaidi yako.
Nobody else like you.
Elewa kwamba Mungu hajakuumba wewe peke yako.
You have to understand that God did not create you by yourself.
Elewa kwamba Mungu hajakuteua wewe peke yako.
God did not choose you to be yourself.
Tulisema kwamba hakunaga Musa bila Haruni.
We said that there's no Moses without Aaron.
Hakuna huduma ya mtu mmoja na hiyo huduma ikakamilika.
There's no service for one person, and that service is going to be good.
Soma katika barua ya Paulo kwa Waefeso sura ile yake ya 4 mstari wa 11 hadi 12.
Nakwenda kusoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ni ya 4 mstari wa 11. Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume,
Mungu alifanya wengine kuwa mitume
And he made other people to be messengers,
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa manabii
and the other people to be prophets,
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wainjilisti wapasha habari
na wengine kuwa wachungaji
na wengine kuwa wachungaji
and the others being preachers
na walimu,
na wengine kuwa waalimu,
and teachers.
kwa kusudi la kukamilisha
kwa kusudi la kukamilisha
The plan was to complete
watakatifu
watakatifu waweze kukamilika, ili
all Christians to be complete.
hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama wewe leo utakuwa mchungaji ambaye hautaki watu wengine wasimame kwenye madhabahu,
If you today, you're going to be a pastor who doesn't want other people to stand at earth.
Biblia inasema kwamba alifanya na wengine kuwa waalimu.
The Bible said that he made other people to be teachers.
Hawa waalimu watafundisha wapi?
What will these teachers going to teach?
Na wewe unang'ang'ania madhabahu alota, unang'ang'ania madhabahu ni yako tu, mchungaji bora kuliko wengine.
And it's just you every day here. It's just yours. A good pastor than others.
Amen, amen.
Amen.
Je, huo mwili utakamilishwa?
Is that body going to be complete?
Mwili hauwezi kukamilishwa kwa huduma moja.
This body can't be complete by one service.
Lazima Mungu ameweka huduma kanisani ili tuweze kukamilishana.
It's by possible that God put services in the church so we can be complete, all of us.
Katika Methali ile ya 27, nafikiri kwenye mstari wa 17, anasema kwamba chuma hunoa chuma, kama vile uso wa ndugu unavyonoa uso wa ndugu mwingine.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu anaposimama hapa kuimbisha na mwingine anapiga asa kule na mwingine anapiga mapendo, utakuja kuona hii huduma inakwenda vizuri na kila uso unakwenda kung'aa, kila uso unakwenda kupata makali, kwa sababu sote tunakamilishana.
When a person stands here and sing, and somebody else is clapping, and somebody else is playing other instruments, you're going to see that this service is going good, and everybody going to be shining. Everybody going to be shining because we all complete each other.
Amen, amen.
Amen.
Mimi kama mimi,
I, as me,
wakati tuko hapa uwaga ninaangalia fulani hajafika, fulani hajafika.
when we're there, I always see, this person is not here, this person is not here.
Sababu yangu kubwa ni kwamba kuna kitu ninachota kutoka yeye.
My main reason is that there's something that I'm learning from that person.
Ngoja nikwambie, nilikuwa nitaki siseme.
I didn't want to say this, but let me just say it.
Wakati mlikuwa mnapiga mapendo hapa,
When you guys were playing those instruments here,
nilimwona Delila tofauti sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndivyo inakuwaga.
That's what it is.
Yaani lazima mtu uwaga ananoa mtu mwingine.
It's by possible that someone gonna shine other person.
Ndio huduma ya kukamilishana.
That's why we complete the service.
Hauwezi kujikamilisha peke yako.
You cannot complete yourself.
Hata kwamba leo unalala mbinguni, hata kwamba wewe unakaa kiti kimoja na Mungu.
Even if today you sleep in heaven. Even if today you're sitting in the same chair with God.
Kwanza Mungu mwenyewe hakamiliki bila utatu.
Even God himself is not complete without others.
Kama asingekuwa Yesu,
If there were not Jesus Christ, if there were not the Holy Spirit, God wouldn't be complete.
asingekuwa Roho Mtakatifu, Mungu asingekuwa kamili. Amen, amen.
Amen.
Mungu yuko kamili kwa sababu ya Yesu na kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
God is complete because Jesus Christ and the Holy Spirit.
Sasa iweje wewe uweze kujikamilisha kwamba wewe ndiye mchungaji bora, wewe ndiye unafaa, wewe ndiye unajua kuhubiri kuliko watu wengine?
So why you? Why you should complete yourself? That you're the only good preacher. That you're the only one who's worth. That you're the only one who can preach than other people.
Lazima tunafanya huduma ya kukamilishana.
It's by possible that we should do this service to complete each other.
Wote tunaokwenda mbinguni lazima tuondokane na kiburi, tunyenyekeane.
Everybody who's going to heaven, you have to avoid rudeness. We have to be humble.
Biblia inasema kwamba mtu anayejipandisha Mungu atamshusha.
The Bible said that the person who's brings himself up, God gonna put him down.
Ngoja nikupe historia moja.
Let me tell you this one history.
Wakati bado tulipokuwa nyumbani,
When I was back home,
ninakumbuka tulikuwa na mkutano wa Noeli.
I remember we had a Christmas Congress.
Na mimi wakati ule bado nilikuwa niko mzee wa kanisa.
And at that time, I was the leader of the church.
Basi tukaitwa ili tuende kufanya matayarisho ya mkutano, yani kupanga timu ya watu watakaohudumu kwenye mkutano.
So they called us so we can prepare, so we can get prepared for the Congress.
Basi tulipokuwa pale,
So when we were there,
kila mchungaji aliyeshotwa kidole kwamba yeye atafungua mkutano kwa mahubiri, akasema, alikuwa anasema kwamba siko tayari.
every pastor who was choosing to open the Congress for the preacher, he was saying that I'm not ready.
Sasa anasema siko tayari, lakini anaangalia chini, siko tayari.
And he gonna say I'm not ready, and he was just looking down.
Mtu mwingine anaambiwa, anasema siko tayari.
And the other person gonna be chosen. And they're gonna also say the same thing.
Mwingine akasema siko tayari.
The other person, they're gonna just say I'm not ready.
Mpaka kiongozi wa distrikti mzee Aosha akaanza kuwakaripia wachungaji, akawauliza, sasa basi mlifuata nini huku?
To the point our leader was, he started yelling at them. He started asking them, then why did you guys come here?
Kama kila mmoja wenu hayuko tayari, mlifuata nini?
If each of you guys are not ready, why did you guys are here?
Amen, amen.
Amen.
Wakanishota mimi kidole.
And they chose me.
Nilikuwa sina jinsi ya kukataa.
I didn't have anywhere that I'm going to just say no.
Amen.
Amen.
Na ninakumbuka mahubiri niliyoyahubiri siku ile,
And I remember the preaching that I preached that day
kukosa nafasi katika nyumba ya wageni.
is to do not have a place in the house of visitors.
Amen, amen.
Amen.
Kukosa nafasi katika nyumba ya wageni
Not having a place in the house of visitors.
ndio mahubiri niliyoyahubiri.
This is the preach that I preached that day.
Mungu akanisaidia, Mungu akanipitia, nikahubiri ujumbe unaoendana na maisha ya watu waliokuwepo pale.
And God helped me. And God came to me. And then I preached the message that were really good with people who were there.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ilikuwaje?
So how everything went.
Wachungaji wote waliofuatia, hakuna mchungaji aliyesimama kuhubiri bila kugusia mahubiri yangu ya jana.
Other people who followed, nobody stood and preached without touching my preaching.
Amen.
Amen.
Unajua kilichotendeka?
Do you know what happened?
Waliona ile siku ya kufungua mkutano hakunaga watu wengi.
They saw that to open the preaching. There's not a lot of people.
Hakunaga watu wengi.
There's no people.
Sasa mimi mhubiri mkubwa nitawezaje kuhubiri kwa watu wachache kama hawa?
So I, as a big preacher, am I going to preach without people?
Anasema mimi siko tayari.
And he said, I'm not going to do this.
Kiburi.
Pride.
Amen, amen. Lakini kumbe Mungu anakuwaka na shabaha.
But always God have plans.
Tunaweza tukashinda siku mzima hapa, lakini kwa sababu mtu mmoja tu ndiye ambaye Mungu amemtayarisha kutengeneza maisha.
We can be here for the whole day, but because of one person who were prepared by God to fix lives, and that person gonna just go empty-handed.
Sasa huyu mtu wewe umemkosesha Injili. Biblia inasema kwamba tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
The Bible says, how are you gonna get healed without carrying our big salvations?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu,
So my people,
lazima tujiepushe na kiburi.
we have to avoid pride.
Kiburi
Pride
na dharau
and being rude.
Hauwezi kusikiliza kutoka kwa watu wengine.
You cannot listen from other people.
Madhara yake ya pili, mtu mwenye kiburi hawezi kusikiliza kutoka watu wengine.
A person who is pride, you cannot listen from other people.
Anaona kwamba anachokisema yeye ndicho cha lazima tu
You're going to see that what he's saying, that's the only thing that's important
kuliko anachosema mchungaji Unji.
than what other people are saying.
Kiburi.
Pride.
Atakaa kule nyuma,
I see back there,
anaanza kusema na anasumbua huyu, anasumbua na huyu.
and he going to start saying, you're going to just start bothering this person, bothering this person.
Vile vile mchungaji vile anasema nini? Vile anasema nini?
What is he saying?
Kwanza alisimama akasema kitabu cha Mathayo.
He also stand and talk about Matthew.
Mathayo ni kitabu.
Does Matthew have a Bible?
Mathayo ni kitabu, ni injili ya Mathayo.
Matthew is not a...
Amen, amen.
Amen.
Inachomfanya hivyo ni nini? Ni kiburi tu.
What he's doing there is pride.
Ni kiburi tu.
It's just pride.
Kwa maana hataki kusikiliza kutoka kwa watu wengine.
Because he doesn't want to listen from other people.
Na kama inabidi kuna siku ambayo yeye hana huduma,
And if they're possible that that day he doesn't have service,
ni bora atafute huduma aende kwa kanisa lingine, ili yeye aende kuhubiri kuliko yeye kusikiliza kutoka kwa wengine.
he's going to look for another church and go there. So he can preach, than him listening from other people.
Halo, ndivyo kazi ya kiburi.
That's the job of pride.
Hata nyimbo hizi za kwaya hizi,
Even these songs from choir,
ngoja niwaambie ndugu zangu wanakwaya,
let me tell you, my fellow singers,
mimi nilikuwa mwanakwaya wa kipindi changu
I was a choir member back then.
na Mungu alinijalia nilitunga nyimbo nyingi sana.
And God helped me. I teach a lot of songs.
Lakini pembeni yangu nilikuwa na watu wengine ambao tulikuwa tunasaidiana nao.
But beside me, I had other people that we were helping each other.
Lakini tulikuwa na mtu mmoja
But we had this one person
ambaye alikuwa anatusumbua sana, na hakuwa hataki wimbo wake uchelewe kuimbwa kwenye mkutano, na hususan uimbwe kama sio Jumamosi jioni ama uimbwe Jumapili.
who was really bothering us. And he didn't want his song to not be sung at the Congress, especially Saturday or Sundays.
Ndio sasa yeye atajisikia wangwe koko ashia chimbwachi wangwe koko.
And that's the day he's going to feel himself. Did you see my song? Did you hear it?
Amen. Yaani haoni wimbo wa mtu mwingine kwamba unaweza kuwa wimbo mzuri.
You don't see that everybody else's song,
Hapana, weke tu.
that it can be a good song. Just their songs.
Sasa kwa sababu nilikuwa nimeshamuelewa
So because I live with him and I already understand him,
na uwaga nina tabia ya kuvumilia sana, nikamvumilia katika hiyo hali, tukaendana naye hivyo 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 hivyo.
and I'm very humble in faith, and I just let him go. And we just continue like that.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu nilielewa huyu mtu ana kiburi.
Because I understand that this person is rude.
Amen.
Amen.
Kazi ya kiburi.
The job was pride.
Madhara ya tatu ya kiburi,
The third one is,
kinamtenga mtu na watu wengine.
it separates somebody from other people.
Sikutoa andiko kwa ile madhara ya pili, Methali 13 na mstari wake wa kwanza.
I do not give any chapter.
Kiburi kinamtenga mtu na watu wengine. Mtu ambaye ana kiburi, ukiangalia kwenye kundi la watu, hanaga rafiki.
That person doesn't have friends.
Hanaga rafiki.
They don't have friends.
Kwa sababu kila mtu waga anamtambua huyu ndugu,
Because everybody realized that this person is just like this.
yani yeye anakuwaka ni hivi tu. Anakuwaka ni hivi tu.
It's just that way.
Kwa hiyo hawezi kupata rafiki.
So you cannot have friends.
Mtu yeyote ambaye ameshamtambua kwamba huyu ana kiburi,
Everybody who has already know that person, it's by possible I'm going to separate myself from you.
lazima anajitenga na yeye. Kwa sababu mwenye kiburi anajiona yeye ndiye msafi, yeye ndiye anajua, yeye ana sura mzuri kuliko watu wengine, na hata akiongea maneno yake ndio mazuri.
Because a pride person feel like he's the only one who's clean. He's the only one who knows. He's the only one who's beautiful than others. And even when he speaks, the word is good.
Amen, amen.
Amen.
Kiburi.
Pride.
Kiburi ni kitu kibaya sana.
Pride is a really bad thing.
Ukiolewa na mwanaume ambaye ana kiburi,
When you get married to somebody who is pride,
hiyo nyumba haiwezi kudumu.
your house cannot last forever.
Hiyo nyumba haiwezi kuendelea.
You guys cannot continue.
Ukimuoa mwanamke wa kiburi, hiyo nyumba haiwezi kuendelea, kwa sababu mwenye kiburi anajitenga na watu wengine.
If you marry a lady who's rude, you guys cannot continue. Because a pride person is separate himself from other people.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Madhara yake ya nne, mwenye kiburi hapendi kuonywa.
A person who's rude, he doesn't want to be warned.
Ukiona mtu ana kiburi, hawezi kupokea maonyo kutoka kwa mtu mwingine,
When you see someone is rude, he cannot receive your warning or warning from other people.
hata kama ukiona makosa yake anafanya.
Even if you see he's wronged.
Kuna wachungaji wengine, ngoja nikwambie hiki.
There's some pastors, let me just tell you this.
Mungu akikutuma kwake uende muonye
When God sent you to him to warn him
kwa kosa mbili tatu ambayo anafanya,
for some stuff that he's just doing,
na huyo mchungaji akiwa ni mwenye kiburi
and if that pastor is rude,
atakwambia ubona bungucho tena na Mungu,
he's going to tell you that, oh, so you also speak with God.
ubona bungucho tena na Mungu, Mungu bene una utuma unile ini
You also speak with God. What God can send you to me?
uende kuomba kwa.
Go and pray.
Amen, amen.
Amen.
Elewa kwamba huyu mtu ana nini?
Just understand that this person is rude.
Ana kiburi. Na Mungu siku zote hatumiki na mtu wa kiburi.
And God always cannot work with somebody who is rude.
Anasema kwamba anayejipandisha atafanya nini?
He says that when you put yourself up,
Atashushwa.
He's going to put you down.
Na anayejishusha atapandishwa.
And when you put yourself down, you're gonna be lifted up.
Siku moja Farisayo na mtoza ushuru wakaenda kuomba.
This one day, these people went and prayed.
Mfarisayo akaanza maombi.
And one of them started praying.
Akamwambia Mungu, unajua kwamba mimi ni mtu mwema.
And he told God that, you know that I'm a good person.
Mimi sinaga na dhambi
I don't have any sins like this one here.
kama huyu mtoza ushuru huyu. Kwa hiyo Mungu, ninakuja hapa unibariki tu.
So God, I only come here to just bless me.
Naomba baraka zako tu kwa sababu ni kawaida yangu unibariki.
Just your blessing. Because it's just a normal thing to me.
Mimi siko sawasawa na huyu.
Just bless me. I'm not like this one.
Huyu anaibia watu mali, sijui anafanya uzinzi, anafanya vitu vibaya tu.
This person stole from people. He sinned. He does all bad things.
Mimi sio kama huyu.
I'm not like him.
Mungu akamsikiliza.
God listened to him.
Sawa? Jina la Bwana libarikiwe.
Good. Amen.
Yule mtoza ushuru na yeye akapiga magoti.
And that one person too. And he also knelt down.
Akasema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi na wala siwezi kuinua uso wangu kukutazama.
And he says to God that, God, I'm a sinner. Oh, I cannot raise my face to see you.
Naomba Mungu unisamehe.
God, forgive me.
Amen, amen.
Amen.
Pale chini ukisoma Biblia inauliza, kati ya hawa wawili nani aliyetoka na baraka za Mungu?
When you read the Bible asks between those two people who received the blessings from God.
Amen, amen.
Amen.
Ni yule ambaye alinyenyekea.
Is the one who were humble.
Ukiwa mnyenyekevu mbele za Mungu, Mungu atakubariki.
When you're humble in front of God, God gonna bless you.
Mungu atakuinua.
God gonna lift you up.
Mungu atakufanya tofauti na watu wengine kwa sababu wewe ni mnyenyekevu.
God gonna make you different from other people because you are humble.
Amen.
Amen.
Tusijitakie sana sisi kupata sifa kwa Mungu,
Let's not be people who need praise from God, but all praise, all praise, let's give it to God.
lakini sifa zote na utukufu wote tumrudishie Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini watu wengine wenye kiburi, ngoja nikwambie hiki.
But other people who was pride, let me tell you this.
Anapomaliza kuhubiri anakwenda kwa Mlole.
When you finish preaching, you're going to go to Mlole.
Wangu anatenda vile.
Did you see what I said?
Na kwa sababu Mlole ameshamuelewa, sasa wayaka kabi.
Because Mlole already understand him. Just you kill them. You kill them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kama angemwambia kwamba leo hapana, atamchukia sana.
But if you would have told him that today, no, he gonna hate you a lot.
Tucho ndendela yange inu.
You never speak good about me.
Kila ose nicho eta wapicho ya sona tu.
Everything that I do to you is bad.
Mwana wa sona.
You are good.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya kiburi.
That's the job of pride.
Nafikiri leo tutaishia kwa hii moja.
I think today we're going to just finish on this one.
Methali 13 na mstari ule wake wa 10. Kiburi Kilimkosesha shetani uraia.
A child of God.
Shetani hakuwa shetani,
Satan was not Satan.
alikuwa Lucifer, ndio jina lake.
He was Lucifer. That's his name.
Maana yeye alikuwa mtumishi mkuu mbele za Mungu, alikuwa na vikosi na vikosi ambavyo alikuwa anaongoza.
Because he was a big servant of God. He had arm and arm that he was leading.
Lakini kuna wakati Lucifero alipata moyo wa kiburi.
But there's a time Lucifer was pride.
Katika Isaya 14 mstari wa 13 hadi 15.
Isaiah chapter 14 verse 13.
Hebu mtu mmoja asome hapo. Isaya 14 mstari wa 13 hadi 15.
Isaiah verse chapter 14 verse 13 to 15.
14.
Mstari wa 13 hadi 15.
Tunakwenda kusoma chuo cha nabii Isaya sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 14. Nami nakwenda kusoma katika jina la Yesu. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka juu,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbingu,
nitakiinua kiti changu kuliko nyota za mbinguni,
I will lift up my chair
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
nami nitaketi juu ya mlima ya mkutano.
katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
nitafanana na yeye aliye juu.
nitafanana na yeye aliye juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lucifer kwa sababu ya kiburi alitamani awe sawa na Mungu.
because he was pride. He wished to be the same way like God.
Anasema kwamba mimi nitapanda, nitakiinua kiti changu kiende juu kabisa, ili niweze kuketi sawa sawa na Mungu, viumbe vingine vyote viwe chini,
He said that I will lift up my chair to go really up so I can see the same way with you. Other creator gonna be under.
Yesu awe chini, Roho Mtakatifu awe chini, malaika wengine wote wawe chini, mimi na Mungu tubaki kwenye level moja.
Jesus Christ gonna be under. The Holy Spirit gonna be under. And all angels gonna be under. I and God gonna be in the same place.
Amen. Mungu alipomwangalia
And when God looked at him,
akamfukuza mbinguni,
he kicked him out.
akakosa uraia wa mbinguni. Kama ukisoma katika Ufunuo, anasema palikuwa na vita mbinguni,
It says that they were really were in heaven.
jeshi la Mikaeli na jeshi la Lucifer walipambana huko mbinguni, lakini kwa sababu jeshi la Mungu lilikuwa ndilo jeshi,
The people from Lucifer, they fought. But because God is God,
jeshi la Lucifero likatupwa pamoja na yeye hapa mbinguni.
they were all sent here.
Mpaka huko mbinguni wakaimba ole wa dunia, kwa sababu yule mwenye ghadhabu ametupwa kwenu.
Till now they said,
Na hata kama shetani aombe msamaha
and even if Satan asks for forgiveness,
mara 70 na masabini na masabini, hawezi kusamehewa.
it doesn't matter how many times he's going to ask for forgiveness, he can never be forgiven.
Amen, amen.
Amen.
Amekosa uraia wa mbinguni
He was kicked out from the heaven because of pride.
kwa sababu ya kiburi. Wako watumishi wengine watakosa uraia wa mbinguni kwa sababu ya kiburi.
There's a lot of servants. They're going to be kicked out because of pride.
Kuko waumini wengine watakosa uraia wa mbinguni kwa sababu ya kiburi.
There's a lot of people in the church. They're going to lose because of pride.
Elewa kwamba shetani hakuwa mchawi.
You have to understand Satan was not a witch.
Wakati bado yuko mbinguni, shetani hakuwa mzinzi.
When he was in heaven, he was not sinner.
Shetani hakuwa mwizi.
He was not a thief.
Lakini kitu kimoja kilichokumsosesha ufalme wa mbinguni ni kiburi.
But one thing, it was pride.
Amen.
Amen.
Kiburi
Pride.
ni hatari sana kwa maisha ya mtu.
It's really dangerous in people's life.
Nilisema ukioa mwanamke mwenye kiburi,
I said that when you get married to somebody who's rude,
elewa kwamba hiyo ndoa yenu iko kwenye matatizo.
understand that your marriage is going to be in problems.
Ipo siku mtaachanaga tu,
There's a day that you guys going to break up.
kwa sababu wa kiburi hataki wewe umuongoze.
Because the person who's rude doesn't want you to lead him.
Atakwambia siku moja, ah, ubongo sulu bwana
He's going to tell that, oh my God, this is too much.
ndi maki mala mala sinkyani tunayo bwatale nguwe shi bwatale bwa shiwana
There's water there in the sink. Can't you just wash yourself there?
What's going to happen if you wash yourself there?
Halo? Kiburi.
Pride.
Mama huyo unaniangalia. Shusha kiburi kama unacho. Halo? Hiyo ndoa haiwezi kuendelea kuishi ya watu walio na kiburi.
If you guys are rude, you guys cannot continue.
Ili nyumba iweze kudumu, lazima tuweze kunyenyekea.
For the house to continue being the house, we should all be humble.
Roho ya kwenda mbinguni ni roho ya watu wanaonyenyekea, watu ambao wanachuchumilia, watu ambao wanajishusha ili waweze kupata ile meda ambayo yuko mbinguni.
The heart of going to heaven is the heart of people who are humble. The people that put themselves down. The people that put themselves down so they can just see the heaven.
Paulo anasema kwamba mwendo wangu nimeumaliza salama, imani yangu nimeilinda.
Paul says that I'll finish my journey. I've protected my faith.
Ni kwamba ninatazamia kile ambacho Mungu ameniwekea, ambacho ninatamani hata na wewe uweze kukipata.
The reason is I'm just seeing there. Something that I wish even you to see it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ya mwisho hapa, kiburi ilimfanya Nebukadneza kwenda porini na kula majani sawa mnyama.
And the last one here, pride. Pride made Nebuchadnezzar to eat grass as animals.
Miaka 7 Nebukadneza anakula majani sawa ng'ombe
For 7 years, he was just eating grass because of pride.
kwa sababu ya kiburi. Danieli sura yake ya 4 mstari wa 16.
Daniel chapter 4, verse 16.
Ya 4 mstari wa 16.
Danieli sura
Sura yake ya 4 mstari wa 16.
ya 4 mstari wa 16 tunasoma katika jina la Yesu. Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama.
Na apewe moyo wa mnyama.
And he's going to be given the heart of beast.
Nyakati 7 zikapite juu yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli anatoa unabii juu ya Nebukadneza kwamba moyo wake ubadilike na apewe moyo wa mnyama,
Daniel prophesied about Nebuchadnezzar that let him change and let him be given the heart of beast.
na akaishi vipindi 7 porini akala kama mnyama.
And he's going to live 7 years in mountains and eat like beast.
Kilichomfanya Mungu amfanye Nebukadneza hivyo ni kwa sababu ya kiburi.
The reason was that it's because he was rude.
Unajua katika ulimwengu miungu ipo, lakini Nebukadneza akatengeneza mungu wake na kulazimisha watu wote lazima waiabudu.
You know that in this world, there's a lot of gods. But Nebuchadnezzar created his own god, and he forced other people to praise it.
Halo, kiburi.
Pride.
Mungu akasema kwamba kwa sababu iko hivyo, ninakupeleka porini miaka 7 uende ukaishi huko ukala majani sawa sawa na mbuzi.
And God says that because it's like that, I'm going to send you guys there for 7 years and live there and eat grass.
Na hivyo hivyo Wakristo wengi watapelekwa jehanamu na wala hawarudi tena kwa sababu ya kiburi.
And that's the same way as a Christian, they're going to be in hell and they will never come back.
Ukimwona mtu wa kiburi akikuta mwenzake anapika chakula, ewaso ola ashanje ebi bya boba
When you see a person who's rude, is this food really cooked?
ebi bya boba bino shida.
It's a problem.
Bwana aturumie sana. Sawa, tumemaliza. Kama kuna swali,
Okay, we finish. If there's a question,
nisema leo tutamalizia hii moja tu.
I said that today we're going to be finished on this one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna swali, kama hakuna, tutafurahi sana endapo watu wote tumeweza kulipokea kwa makini na kuweza kusikiliza. Ombi langu kwa kanisa, okay.
Ndiyo mwalimu, kwanza ni kushukuru sana kwa somo, limekuwa somo nzuri
I'm going to give thanks to you for this lesson.
na nafikiri tumebarikiwa.
And I think we are all blessed.
Ikiwa kuna mtu ambaye hajabarikiwa katika stage hii,
If there's someone who is not blessed,
huyo hawezi barikiwa.
this person can never be blessed.
Ni kwamba tumefundishwa
Is that we were taught
madhara ya kiburi.
The effects of pride.
Na mwalimu akabezi sana juu ya madhara ya kiburi.
And he also based on pride.
Lakini mimi nilitaka tujue,
But I also wanted to know,
tumeshaona madhara ya kiburi, tufanyeje ili tuepukane na kiburi kama Wakristo?
we already see the effects of pride. What can we do so we can avoid pride as Christians?
Bwana Yesu asifiwe.
And
Amen.
Palipo madhara
where there's effect,
lazima pana na dawa.
you know,
Dawa yetu kama Wakristo,
our medicine as Christians,
baada ya mtu kutambua madhara ya kiburi ndo hii,
when somebody realizes the effects of pride is this,
ni lazima tujitoe kwa Yesu Kristo.
it's by possible we have to give ourselves out to Jesus Christ.
Ni lazima mioyo yetu tumpe Bwana Yesu ili aweze kutuepushia na hiyo kiburi.
We have to give our heart to Jesus Christ so he can avoid us with this pride.
Maana Biblia inasema kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Because the Bible says that we can do everything in him who's giving us strength.
Amen.
Amen.
Wewe unajua kwamba kuna mtu ambaye ana kiburi na asijue kwamba nina kiburi?
Do you know that there's somebody who is pride and doesn't know that he's pride?
Huyo mtu yupo.
Is there that person?
Lazima atajitambua kwamba mimi nina kiburi.
You're going to realize yourself that I am pride.
Na ndio maana atasema sicho samba na bose kutuli bino.
And that's why you're going to say, I can't be with all of those people.
Sasa anaweka vidole hivi.
And you're going to put a feet like this.
Unaweza butubule bino shina wezi samba na bose.
All of these people I cannot be friend with them.
Bule bobeni kwanza buno.
Who are these people?
Betu batu bale bino.
These who are like this.
Betu batu bale mo ata ma costume tibino.
Us who dress suit like this.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo dawa ni kupeleka kwa Yesu.
So the medicine is to give yourself to Jesus Christ.
Twende kwa Bwana Yesu atutakase na damu yake.
Let's go to Jesus Christ so we can be washed by his blood.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.